Sikia maombi yetu. Bariki kanisa hili lako la Mtakatifu Marko Kures, na hata utubariki tunaposikiliza neno lako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Kwa hii dunia ambaye tunaishi, watu siku hizi wanasema wanapenda vitu vya nguvu. Watu wanasema ya kwamba wanapenda vitu vya nguvu. Kwanza, kwa sababu tunaishi kwa dunia ambayo iko na shida, iko na magonjwa, iko na kusumbuka, watu wanapenda vitu vya nguvu. Kwanza, watu wanapenda pesa. Pesa, wanasema wanataka mtu mwenye ana pesa za nguvu. Siku moja nilisoma pahali ambapo pameandikwa money, pesa can buy you a bed, but it can't buy you sleep. Money can take you anywhere except heaven. Wakasema pesa inaweza can build your house, but money can never build you a home. Ingawa watu wanasema pesa ni kitu cha nguvu, lakini nguvu ya pesa iko na mwisho wake. Wengine wanasema hapana, huko na vitu vitatu ilikuwa inaitwanga car, cash and cell phone. Pesa, simu na gari. Hiyo ni kitu ya maana. Mtu akionekana na hizo vitu tatu alikuwa anaonekana ana nguvu. Hata huko kama ungetaka kuoa ungeonesha tu kibeti yako nje, unaonesha na simu. Tena kitambo nakumbuka nilikuwa na simu nyingine inaitwa Sagem, ilikuwa kama pastola mrefu, na ukitembea na hiyo simu hata ikilia unaogopa kuchukua, kwa sababu watu watakuchekelea. Watu walitaka simu ya nguvu. Lakini vitu hivyo vyote, hiyo simu, kulikuwa na mchungaji alikuwa na simu ya kipekee mwaka hiyo. Siku hizi hata ukimwambia aoneshe saa hii, hiyo simu imekwisha fashion. Watu wanataka manabii wa nguvu. Leo nimesoma hadithi moja huko Zimbabwe. Kulikuwa na nabii mmoja ambaye anajulikana kama nabii wa nguvu, na akawa na manabii wengine wanane, wakaenda mpaka mtoni. Katikati ya mtoni, huyu jamaa akasema tinyekishari tinyeboguru, yani alikuwa na bakora ambayo ina nguvu ya kufanya maajabu. Akaambia wale manabii wengine, wache nitupe kwa maji, mwenye ataingia ndani na achukue hii bakora, yeye ndio atakuwa nabii wa nguvu kati yenu. Alipotupa, nataka nikwambie wote walijaribu na wote nane walikufa. Kumbe hata hii bakora ya nguvu haina nguvu, unatafuta na mwisho unakufa. Wanasema serikali ikapatia kila mtu, kila familia jeneza na pesa ya mazishi, wakitafuta fimbo yenye iko na nguvu. Unaona wengine wanaenda kanisa ati wanatafuta kanisa yenye iko na nguvu, msali. Watu wanatafuta vitu hivyo vyote, lakini leo nataka nikuambie kitu cha kweli ambacho kina nguvu dunia hii. Mungu anahitaji tuwe na imani yenye nguvu. Leo nataka niongee kuhusu imani yenye nguvu. Neno la Mungu leo tunapata kutoka katika kitabu cha Danieli. Kwa sababu tunasema Danieli. Danieli 3:1 mpaka 30. Danieli, Nebukadneza mwaka wa 605 BC. Nebukadneza aliingia Yerusalemu, akateka nyara na akachukua kijana mmoja barubaru ambaye anaitwa Danieli, na yeye akampeleka pahali panaitwa Babeli, akaenda kumfanya huko kama mtu wa serikali. Mwaka wa 597 Ezekiel akapelekwa Babeli, na 586 BC Jeremiah akabakishwa Yerusalemu. Leo sitaki kuongelea kuhusu Jeremiah ama Ezekieli. Nataka kuongea kuhusu huyu kijana wa nguvu anaitwa Danieli.
Yeye akapelekwa kule Babeli, nchi ya wageni, pale ambapo hakukuwa na nyumbani, pale ambapo yeye alikuwa na miungu, kulikuwa na miungu mingine. Lakini Danieli mmoja akakataa, akasema sitakula chakula ya miungu, afadhali nikunywe maji na mboga. Na walipomchunguza wakaona yeye afya yake ni nzuri. Danieli 2, Daniel akaona, Nebukadneza akaona maono. Danieli akamwambia hii maono ni ya kwamba ufalme wako wa Babeli ni kama kichwa, ufalme wa Medo Persia ni kama kifua, na ufalme wa Warumi ni kama tumbo. Alafu si ya Warumi, wa Yunani ni kama tumbo. Alafu ufalme wa Warumi ni kama miguu. Na Yesu Kristo atakuja kuangamiza ufalme hiyo. Nebukadneza aliposikia yeye ni kama dhahabu, akatengeneza kinyago, akatengeneza miungu na akaweka juu pale ambapo kila mtu anaweza kuona. Na akasema wakati mtasikia zeze, wakati mtasikia zomari, wakati mtasikia santuri, mtainama na kuabudu Mungu huyu wangu. Miungu ni chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu kwa maisha yako. Inaweza kuwa pesa, inaweza kuwa marafiki, inaweza kuwa siasa kama ya Kenya. Unaweka siasa mpaka unakuwa mgonjwa siasa, inakuwa miungu. Kuna wengine mwezi mmoja wakati wa siasa hawezi kaa nyumbani, hata watu hawamjui yeye ameingia siasa. Siku moja niliingilia mtu anataka kuwa MP Mount Elgon, nilisema huyu kweli ataweza, sikujua iko supporter wake hapa. Akamwambia unajua hata mimi naweza kuwa mtu sahihi. Wewe umetaja mtu yangu amuja hapa ndio sahihi. Bunga nega siasa kwa siasa, mimi wachana naye usitaje. Nikamwambia pole sana ndugu yangu. Yeye alitengeneza miungu akasema mkisikia mtainama na mtasujudu. Nataka nikuambie kuko na watu sahi wanasujudu mambo mengi, hata simu ni miungu. Wangapi wanaweza kaa siku 3 bila simu? Beba mkono juu. Siku 3 hakuna WhatsApp, hakuna Facebook. Boshesho kusoma imuje kweli. Wengine ni wagonjwa simu. Iko siku moja mtu mwingine alikuwa mgonjwa, simu yake ilianguka kwa maji. Kimyan bana. Kwa nini ugonjwa inaitwa simu? Wengine pesa ni miungu. Wengine ni za mpira ni miungu. Iko timu ingine inaitwa Arsenal, ingine inaitwa nini? Manchester. Kwanza watu wa Arsenal ndio wameumia sana. Kuna mwingine mpaka akachukua kamba akasema kaigaya rock, kama wameshinda Arsenal afadhali niende. Akafunga kamba kwa shingo na gorofa ya 4 akaruka kirod mrono. Kwa sababu Arsenal imekuwa miungu. Hata wengine wanapiga watoto kwa sababu Arsenal imeshindwa. Hata menganane akeshe kemyan Arsenal.
Arsenal. Arsenal.
No, unevi. Kwa hivyo nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niseme leo, ingawa iko hizi miungu mingi, leo tunataka tuangalie mambo manne kwa haraka ambaye inaonyesha imani ya nguvu. Imani ya nguvu. Jambo la kwanza, imani ya nguvu haiwezi kuabudu miungu. Inaabudu Mungu mmoja peke yake ambaye yuko mbinguni. Naomba Wakristo wa Kures tuwe na imani ya nguvu, imani ambaye inaabudu Mungu peke yake ambaye yuko juu mbinguni. Huko na miungu mingi dunia hii ambaye watu wengi wamekusujudia, lakini vijana watatu ambaye walikuwa wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego ambaye walikuwa marafiki wa Danieli. Siku hiyo saa zingine Danieli alikuwa ameenda safari ya mbali. Na waliposikia zeze santuri ikilia, wakasimama na kuabudu Mungu wa kweli. Hata dunia nzima ikigeuka na kuabudu miungu mingine, wewe simama kama Shadrach, Meshach na Abednego. Simama na imani ngumu, imani ambaye inamwangalia Mungu peke yake. Kuna miungu ya uganga, kuna miungu ya kimila, kuna miungu mingi watu wanasumbuka.
Nataka niwaambie hata wa support saa zingine sisi, ukiwa kama mtoto wako mkubwa, mtoto wangu mkubwa ni msichana anaitwa Hazel. Ukiamka asubuhi uende safari, inatakana ukutane na nani wa kwanza? Mama. Na ukikutana na mwanaume unanyonga kona. Na hiyo imani inafanya watu wengine wanakuwa watumwa mpaka anakata safari, anasema mawete sipa. Na hata saa zingine inaleta uvivu. Hata wengine wakiangalia hii miungu mwingine, wewe angalia Mungu wa kweli. Wengine wanaangalia simu, wengine wanaangalia wanasiasa, lakini mtu mwenye ana imani ya nguvu kama Shadrach, Meshach na Abednego, wewe angalia Bwana. Bwana asifiwe. Nataka niseme imani ya kweli ni imani ambayo inamwangalia Mungu siku zote katika kila pahali. Jambo la pili, imani ya kweli inamtegemea Mungu. Unajiweka imani ya nguvu ni imani ambaye wewe mwenyewe unajiweka kwa Mungu wako aliye hai, na yeye ndio unamtegemea. Shadrach, Meshach na Abednego walipofikishwa kwa mfalme Nebukadnezar, akawaambia kama hamtasujudia miungu yangu nitawatupa kwa tanuru iwakayo moto. Nebukadnezar alikuwa na ugonjwa ya temperature. Ongeza temperature. Si moto, yani temperature inaweza kuinuka wakati wowote. Umewahi ona watu ambaye akikasirika kofi inaweza tembea, teke, ngumi, yani big up temperature, watu temperature. Na hata wakati mwingine maneno inaweza tokea mtu akikasirika. Nebukadnezar alikuwa mtu wa temperature. Umewahi ona watu kama hao? Ukimpelekea ripoti unakaa mbali kwa sababu haujui atakujaje. Sasa hao walikuwa wakamwambia Nebukadnezar, mfalme uishi milele, hatutasujudia miungu wako. Mungu tunajua anaweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa tunajua yeye anaishi. Yaani walimtegemea Mungu kila wakati. Kuna wimbo ambaye naimbwanga, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake ni raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, Yesu yu amani. Ahadi zake kweli. Yaani mtu mwenye aliimba hii wimbo ni mama, alikuwa anaitwa Thom Mzungu. Yeye aliolewa na mumewe, na alipoolewa na mumewe alikuwa na mtoto mmoja. Siku moja walikuwa wanaenda kwa picnic, walikuwa wanajifurahisha, wanajiburudisha. Niambia sisi wa Sabot tunajifunza picnic. Next year saa zingine na wazee wa Kures tutaenda kutembea. Kurene hapa chini hapa.
Kwa caves.
Hata tukienda tu bondeni hapa na turudi Mamiani, tunaenda na kurudi. Lakini wazungu hawaendangi pahali kama bondeni ama hapo juu. Wazungu wanaendanga pahali kama Mombasa, walikuwa kwa beach wanaogelea. Basi wakasikia kijana, mzee yake akasikia kijana akipiga kelele kwa maji yanazama. Na yeye bila kufikiri akatoa nguo na akaruka, yani akaruka. Akaruka ndani ya maji, yeye akitaka kuokoa nani? Akitaka kuokoa mtoto. Lakini sasa mtoto, unajua mtu mwenye anataka kuzama anashika chochote na nguvu, akashika huyo kabisa, kujaribu kujitoa wapi kidogo, mzee kiyabeko kurukuru, bas akalemewa. Na alipolemewa hakukukuwa na namna.
Huyo akafariki. Yaani mama na msichana yake wakaangalia mtoto mzee yao akizama, lakini hakuna kitu umewahi fanya. Umewahi ona kitu kama hicho? Unaangalia mtu wako, yaani anaenda, lakini hakuna kitu unaweza fanya. Yeye baadaye, baada ya mzee yake kufa, wakakosa namna, hata wakafukuzwa kwa nyumba, wakakosa chakula, wakasumbuka, wakakuwa na changamoto na shida mingi. Lakini licha ya hizi shida, mwishowe alirudi akakuwa mishonari. Licha ya hizi shida na hata kukosa na kupungukiwa, yeye aliimba wimbo kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Na mimi ninaomba umtegemee Mwokozi. Imani kubwa ni kama ya Shadrach, Meshach na Abednego. Imani ya nguvu. Kayanet nyibonguruk ama wasaboto naita kegastaet nyibonguruk. Imani ya nguvu ni ya kwamba inategemea Mungu wakati wowote. Hao waliambia Nebukadnezar, hata ndani ya moto tunategemea Mungu. Na akasema na hata asipotuokoa tunajua yeye ndio anaishi. Wakati mwingi tunapitia mambo mengi, lakini tegemea Mungu. Kuna wengine wanategemea misisi, hirizi. Walisema kulikuwa na jamaa mwingine alienda kufanya mtihani hesabu, akaambiwa chukua hii mkia ya sungura. Sungura tunaita purangu. Chukua mkia ya sungura, weka kwa mfuko, utapita mtihani. Na yeye badala ya kusoma akategemea mkia ya nini? Na sungura yenyewe ilishindwa hesabu, ndio ikauawa. Sasa alikuwa anaangalia mkia ya sungura, anarudisha. Anarudisha. Kisute bana kialianguka kunyoru. Hii ni bo Ezekiel. Hii sufuria kabisa kisute. Ndio mimi nataka nikuambie, ukiwa na imani ya kweli, wewe hautegemei hirizi, hautegemei mwanasiasa yoyote, hautegemei mwanadamu, unategemea Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, imani ya nguvu inajua Mungu atakuwa pamoja nawe siku zote. Hao walijua hata katika tanuru ya moto Mungu atakuwa pamoja nawe. Na wanasema Nebukadnezar mtu wa temperature ikapanda. Akasema muashe mara saba. Yaani kinaiba na mara saba. Na hata wale askari ambaye walitupa hawa ndani ya moto wakaungua. Na unajua hawa chenye iliungua peke yake ni makamba. Makamba peke yake. Mungu wakati uko na Mungu, hata kwa moto watu wakikutupa ni vitu wenye imekufunga peke yake ndio inafunguka. Na wakasimama ndani ya moto, hawakulala, walisimama. Wakati mwingine tunapitia moto, lakini Mungu yuko Mungu akiwa pamoja nawe, hata ndani ya moto unaweza simama, hata ndani ya moto unaweza kuimba, hata ndani ya moto unaweza kumsifu Mungu. Hata katika magonjwa na shida ambayo tumepitia, ukiwa na imani ya nguvu kwa Mungu, wewe unaweza kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Na hawakukuwa peke yao, wanasema Nebukadnezar akashtuka, yani kiugan akashtuka Nebukadnezar akasema, si nilitupa watu watatu, ona wako wanne, ona wako wanne. Akasema na tena ule wanne anakaa kama mwana wa Mungu. Nataka nikuambie, wakati tuko kwa moto hatuko peke yetu, tuko na mwana wa Mungu. Bali kweli inategemea Mungu atakuwa pamoja nawe siku zote. Nataka sema wakati wa shida Mungu yuko pamoja nasi. Mkristo mmoja anasema aliona maono na akaona siku, akaona wakati ambapo alikuwa anakanyaga, akaona maisha yake siku ile ambayo alikuwa maisha yake ilionekana miguu nne, yeye na Yesu, mbili mbili, yeye na Yesu. Siku ile alikuwa na shida, akaona ni mguu mbili peke yake, ni mguu mbili, ni ya mtu mmoja peke yake inatembea. Yeye akasema, Yesu, inaonekana uliniacha wakati nilikuwa na shida. Yesu akamwambia, sikukuacha, nilikuwa nakubeba. Wakati mwingine Mungu Yesu anatubeba katika wakati mgumu. Saa zile hatuwezi kuomba, saa zingine hatujujui, yeye anatubeba. Msichana mmoja alikuwa anaendanga mkutano wa maombi usiku, na vijana wengine wakasema, wacha tuone kama huyu Mungu wake atamsaidia.
Wacha tumvamie usiku. Na alipokuwa akitoka maombi akiimba, hao vijana wakamngojea pahali wakitaka kumpiga na kufanya maovu. Na yeye alikuwa akitembea, lakini siku hiyo wakashangaa atembei peke yake, ni kama ako na mwanaume mwingine tena anaonekana mkubwa kabisa. Hawa jamaa wakaangalia tena, wakasema tuvamie yeye na huyu. Wakasema hapana, huyu jamaa anaonekana ni mtu hatari, anaweza kutuumiza, muje tu pray. Kwa hivyo wacha tuachane po, wacha aende tu, hata ni msichana wa kanisa, hata sura yake ni mbaya, wachana naye, wacha sisi tujiende. Huyu msichana alipopita, baada ya muda kadhaa akakutana na hao vijana. Hao vijana wakasema, ni nani ule ulikuwa ukitembea naye na nguvu? Huyo akamwambia, sikutembea na yote, nilikuwa peke yangu. Akamwambia, kama hukukuwa ulikuwa peke yako, basi ulikuwa na huyo Mungu wako mwenye unaomba. Tulikuwa tumekupangia maovu. Wakati mwingine watu wanaweza kukupangia maovu, lakini Mungu yuko pamoja nasi. Siku moja nilipokuwa nikikaa Kipsigis Parish, tukafukuza AP kwa plot yetu ya not AP, GSU. Nilienda kwa ofisi ya diocese, wakaandika barua, GSU wakahamishwa. Watu wakasema siku moja ati kuna watu walikuja kunitafuta, walikuwa wamekasirika sana, lakini hawakunipata usiku. Wakapiga milango na madirisha mawe, hawakunipata. Mungu anachunga watu wake siku zote. Nataka nikuambie chenye unapitia, Mungu anakuchunga. Ikiwa ni magonjwa, yeye yuko pamoja nawe. Ikiwa ni shida, yeye yuko pamoja naye. Jambo la mwisho, watu wenye imani kuu wanamshukurungu Mungu kila wakati. Hata nafikiri baada ya kutoka, Shadrach, Meshach na Abednego walishukuru Mungu. Danieli pia alitupwa kwa tundu la simba. Usifikiri kama shetani ameshindwa mara ya kwanza ni mwisho wake. Bado unastahili kuwa na imani. Kina Shadrach, Meshach na Abednego walishinda, hata Danieli akashinda. Unajua majaribu ambayo inakujia wapendwa ni tofauti. Yenye ilikujia Shadrach, Meshach na Abednego ni tofauti, na yenye ilikujia Danieli ni tofauti. Lakini hao walimshukuru Mungu kwa kila kitu. Leo ni siku ya kulete mavuno yetu. Tumepitia majaribu. Wakati mwingine miungu ilikuja, tukasema tutafanya nini, lakini tukabakia imara, tukategemea Mungu atatupa mvua, tukategemea Mungu akatupa mbolea. Jambo la pili, hii imani kuu si peke yake tulimsimama na Mungu peke yake. Jambo la pili, tulitegemea Mungu, tulipanda kwa imani. Mvua mwaka hii ilikuwa chache na kidogo, lakini tulipanda kwa imani. Jambo la tatu, Mungu amekuwa na sisi, ametulinda. Tumekuwa na hatari mingi mpaka leo akatuhifadhi. Kwa hivyo hii imani yetu leo, tutalete shukrani zetu, tutalete mavuno ambayo uliandika mbele za Mungu, leo tutalete kwake, apokee shukrani zetu, kwa sababu tuna imani kubwa kwake. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Nataka ukiwa na imani kuu, saa zingine kuna jambo uko naye, saa zingine unajisikia mdhaifu, saa zingine kuna neno inakusumbua. Nataka tusimame kwa miguu yetu kwa imani kuu, tuombe Mungu atatenda. Tukikumbuka kuombea baba ya mmoja wetu, Mungu atamponya pahali ambapo yuko. Tuna imani kuu ya kwamba Mungu wetu ni mkubwa kushinda magonjwa yote. Mungu wetu ni mkubwa kushinda shida zote, na Mungu ni mkubwa. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tuna imani kuu na wewe, imani yenye nguvu. Baba Mwenyezi, tembelea wapendwa wako, tenda kuwagusa wale ambao ni wadhaifu, wape uponyaji. Ombea wapendwa wetu ambao ni wadhaifu kwa kanisa hili, waguze na kuwapa uponyaji. Tuna imani ya kwamba tutapokea ushuhuda ya imani hii yenye ina nguvu kwako. Wewe ni mponyaji. Wale ambao wana watoto shuleni na wakati mwingine wanakosa karo, wafungulie njia. Baba Mwenyezi, wale ambaye roho zao zimesushwa na hata wakati mwingine kukosa matumaini na hata kupungukiwa, tupe imani yenye nguvu kwako, utusaidie na kutuongoza. Tenda ishara yako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana akae nanyi.